Kuna upasuaji mpya ambao huu kabisa aidha ulisimama au ulikuwa haufanyiki wa kibobezi. Kwa hiyo umefufuliwa ndani ya miaka miwili chini ya serikali yetu na baada ya uwekezaji wa kununua vifaa. Huduma moja wapo ambayo inafanyika sasa hivi ni huduma ya kuondoa uvimbe kwenye sakafu ya ubongo kupitia tundu la pua, yani transsphenoidal hypophysectomy. Wagonjwa 31 wamefanyiwa upasuaji. Gharama ya upasuaji hapa nchini ni milioni 8 hadi 16 na nje ya nchi ni milioni 40. Kwa hiyo mnaweza mkaona kiasi gani ambapo huduma hii imesogezwa, lakini pia imepunguza gharama kubwa kwa wananchi. Taasisi pia imeanzisha huduma ya matibabu ya maumivu sugu ya mgongo bila upasuaji, na toka kuanza kwa huduma hii ambayo imeanza juzi tu Mei 2023, wagonjwa 97 wamepata huduma hii. Gharama ya upasuaji hapa kwetu MOI ni shilingi milioni 1 ambayo mwananchi analipia, na nje ya nchi ni zaidi ya milioni 8. Hii ni huduma ambayo wananchi kwa kweli wanaiulizia kila mara, kwa sababu unakuta ndugu zetu especially mama wajawazito, bibi wajawazito, wazee wanapata maumivu makali ambayo hasikii dawa za kawaida. Mtu anakunywa diclofenac, si meloxicam, sijui Panadol, lakini maumivu makali na hawezi kulala usiku. Lakini njia hii tunaenda tunakata kabisa mawasiliano ya ule mshipa ambao unasababisha hayo maumivu. Kwa hiyo mtu anaweza kupata nafuu ya muda mrefu ya kutokupata maumivu katika eneo ambalo linamsumbua, na imekuwa na gharama kubwa ukipeleka nje tofauti na kufanyia hapa kwa shilingi milioni 1 tu. Huduma hizi zimeiwezesha taasisi kupunguza kero nyingi za wananchi, hasa wanaolia na maumivu. Lakini vile vile tumefufua marudio ya vipandikizi. Hii ni huduma ya upasuaji ambapo mtu ameshafanyiwa operation miaka mingi zaidi ya 20, lakini bado anakuja kurudi, pengine ile nyonga yake imepata changamoto. Jumla ya wagonjwa 57 wamerekebishiwa nyonga na magoti ambao walikuwa ni wagonjwa kati ya miaka 15 hadi 19 iliyopita. Lakini vile vile kwa ujumla sasa hizi huduma mpya na zile ambazo zilikuwepo tumepunguza rufaa kwa kiasi kikubwa sana, na mpaka sasa hivi kwenye huduma ya mishipa ya fahamu 99% ya wagonjwa ambao tunawapata MOI tunaweza tukawafanyia operation sisi wenyewe bila kuwarifaa nje, na maana 4% tu ndio wanahitaji kupelekwa nje. Lakini pia kwa huduma za mifupa 98% zinatolewa hapa hapa nchini, kwa maana magonjwa ambayo yanahitaji upasuaji wa mifupa 98% ya wagonjwa wanahudumiwa hapa nchini, 2% tu ambao tunalazimika kupeleka nje. Eneo la pili ambalo tulimeimarisha ni huduma za uchunguzi wa kisasa. Kuna kifaa kinaitwa maabara ya upasuaji wa ubongo AngioSuite, ambao ni chumba ambacho kinakuwa na CT au mitambo ya X-ray ambayo inaweza ikatumika pia kuchunguza mishipa yetu kwenye ubongo. Hiki kifaa kimewekwa Muhimbili, kiligharimu bilioni 4, karibu bilioni 4, na sasa hivi wananchi 276 wameshahudumiwa. Gharama ya huduma hii hapa nchini ni milioni 5 hadi 10 na nje ni milioni 30 hadi 60. Kwa mnaweza mkaona tofauti iliyopo pia ya kutumia hiyo AngioSuite ambayo ni maabara ya upasuaji wa ubongo. Lakini pia tumeimarisha ubora wa huduma za uchunguzi wa taasisi ya MOI. Serikali kupitia hela za Uviko imeongeza MRI na CT scan ambayo sasa hivi inakaribia kufungwa. MRI ilikuwa ni moja tu, ilikuwa ikiharibika hiyo inabidi tuanze kutafuta kupeleka wagonjwa mahala pengine. Kwa hiyo MRI na CT scan pia zimeongezwa, tutakuwa na MRI 2 na CT scan 2 ndani ya MOI. Kwa hiyo huduma itakuwa ya mfululizo bila kukatika. Eneo la tatu ni la ununuzi wa vipandikizi kwa kufanyia upasuaji wa kibingwa na kibingwa bobezi. Serikali kupitia Wizara ya Afya na MOI imetumia shilingi bilioni 4.5 kwa ajili ya kununua vipandikizi, yani surgical implants. Hizi ndio ambazo huwa mnasikia wananchi wanaambiwa kwamba kwa kweli vifaa vimeisha, kwa sababu vifaa ni vya kununua nje na suppliers ni wachache. Lakini serikali ilitoa fedha, ni gharama kubwa, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba implant zinapatikana muda wote, na hizi ndio zinazotumika kwa ajili ya kufanya replacement, kubadili nyonga au kubadili goti ambalo mwananchi anakuwa ameumwa, kwa hiyo linahitaji kubadilishwa. Vifaa hivi vimesaidia kuendelea kuboresha huduma za matibabu ya kibingwa ya mifupa, ubongo na uti wa mgongo na mishipa ya fahamu, na hivyo kuokoa maisha ya Watanzania wengi na pesa za serikali ambazo zingetumika kupeleka wagonjwa nje ya nchi kwa matibabu.
Lakini vile vile ununuzi wa vifaa vingine umefanyika kama ventilators za ICU, monitor, vitanda kupitia fedha za Uviko na ambulance za kisasa thamani ya shilingi bilioni 1.3 zilizotolewa na serikali. Hizi zinaenda kuboresha huduma za wagonjwa wa dharura, wagonjwa mahututi ikiwemo wale wanaopata ajali. Aidha, ndugu wanahabari na waandishi wa habari, serikali pia imeweza kuimarisha huduma za karakana ya viungo bandia. Huduma za karakana ya viungo bandia zimezidi kuimarika katika kipindi hiki. Jumla ya viungo 555 vimetengenezwa. Aidha, katika kipindi tajwa taasisi imeanzisha huduma mpya ya utengenezaji wa mkono wa umeme. Huu ni mkono wa umeme ambao unaweza ukafanya kazi, lakini ni wa kutengeneza. Unamsaidia mwananchi ambaye amekatwa mguu au mkono, lakini bado unaweza ukamsaidia kufanya kazi. Kwa hiyo wataalamu wetu wanaweza kufanya hilo, na wagonjwa watano sasa wameshahudumiwa.